Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Sasa niseme ni kwamba kikao cha kamati ya utendaji kilichofanyika tarehe 13, kama nilivyosema, ni kikao ambacho kilikuwa kina wajumbe na kikao halali kwa mujibu wa katiba. Ilikuwa ni kupitia na kuzungumza muundo mpya wa uendeshaji wa klabu ya kwa kufuata katiba ya mwaka 2010 ibara ya 56 kipengele cha 3, ikisisitizia kwamba wanachama wa Yanga ndio wanatakiwa wawe wamiliki wa klabu kwa asilimia 51 na mwekezaji ama wawekezaji wanatakiwa wakae na asilimia 49. Nipo kwenye katiba na nafikiri najieleza wazi na haina utata tena. Serikali katika siku iliyotoa hivi majuzi nafikiri ilizingatia, na kwa wale wenye record ilizingatia hizi asilimia, kwa maana asilimia 51 na asilimia 49 ambayo ipo katika katiba yetu na ndio tutakavyofuata mfumo huo. Kwa hiyo kamati ya utendaji iliridhia klabu kuweza kufuata taratibu zile ambazo zimewekwa kwa mujibu wa katiba yetu, kwa maana ya kwamba asilimia 51 itamilikiwa na wanachama na asilimia 49 itamilikiwa na wawekezaji. Kwa hiyo imepitishwa na kwa bahati nzuri ni kwamba imeundwa kamati ambayo mwenyekiti atakuja kuitolea ufafanuzi wa kutangaza mwenyekiti ni nani, watakaosimamia mchakato mzima wa kuitoa klabu hapa tulipo kwenda katika njia ambayo ya kimabadiliko, kwa sababu hakuna namna kwa sasa, lazima tubadilike, twende na mfumo ambao unakwendana na wakati. Naamini baadhi ya wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga wanafahamu na wana hamu ya kuona mabadiliko katika klabu yao. Kwa hiyo hatua ya kwanza tumeshafikia, na mwenyekiti atakuja muda sio mrefu, atatangaza kamati itakayosimamia ule mchakato mzima wa kuweza kusimamia swala hilo.